Hello, naitwa Dr. Anastasia. Naamini Mungu yupo na anakaa ndani yetu. Naamini nguvu sheria za asili. Naamini nguvu iliyopo katika universe, yani nguvu za ulimwengu. Na amini tu katika imani yako, amini katika dini yako. Kinachotakiwa usivunje sheria za ulimwengu. Amini tu. Basi, je, umeumizwa? Watu wamekuumiza, umechukuliwa mpenzi wako, mume wako, mke wako, umechukuliwa na umeumia kweli kweli. Sasa usipate shida. Nitakufundisha jinsi ya kufanya na mpenzi wako atarudi, atakupigia magoti na kukuomba msamaha. Jamani, hakuna vitu vinavyoumizwa kama kuchukuliwa na mpenzi, kama kunyang'anywa mtu unayempenda, mtu tu akamchukua tu. Sasa nitakufundisha hapa nini cha kufanya. Unachotakiwa ni kuamini katika matendo, katika universe. Mfano, unahitaji mtoto, unataka mtoto. Hapo ni sheria ya ulimwengu ndio inayotumika. Inavyotakiwa wewe ukutane na mwanaume au mwanamke, ndipo mfanye tendo la ndoa, ndipo mtapata mtoto. Hizo tu, huo ni mfano wa sheria ya ulimwengu. Basi hapo una mpenzi wako sasa, naweza nikaanza kukufundisha sasa kitu cha kufanya. Nitakufundisha kitu ambacho utatumia baada ya muda mpenzi wako atarudi, kama nilivyokuambia. Utachukua glasi yako ya maji. Maji haya hapa ninayozungumzia ni maji ya mvua au maji ya chemchem, yani maji yanayotoka chini. Chukua glasi yako ya maji, chukua mafuta ya mzaituni. Mafuta ya mzaituni yana nguvu sana. Kumbuka mafuta ya mzaituni hata kwa mimi Mkristo nikisoma kitabu naona ndiyo yalikuwa yanatumika sana katika kukomboa na katika kufanya mambo yaende. Haya mafuta ya mzaituni. Basi leo nitakufundisha kuhusu mafuta ya mzaituni, na haya mafuta kumbuka yana nguvu kubwa sana. Chukua mafuta yako ya mzaituni, chukua na pilipili manga. Weka kwenye maji. Chukua mafuta ya mzaituni kijiko kimoja, changanya kwenye ile glasi yako ya maji. Chukua pilipili manga, changanya kiasi cha kijiko kimoja pia, changanya kwenye hayo maji yako. Chukua pia karatasi, andika jina la mpenzi wako. Mfano Elizabeth Michael Ngosha. Basi andika, kunja ile karatasi, iweke mle kwenye ile glasi ya maji. Anza kutamka. Anza kutamka. Kwanza shukuru Mungu. E Mungu, asante kwa hivi vitu. Tizama hawa watu wameniumiza, wameumiza moyo wangu sana, wamejeruhi moyo wangu. Mungu Baba, kama jinsi ilivyo mafuta na haya maji yasivyochangamana, na wavuruga na haribu mahusiano yao, na haribu upendo wao, na uvuruga na yani ongea vitu, nuia vitu vyote vibaya. Na haribu na uhusiano wao ukawe mkali kama hii pilipili manga.
Wakavurugane, wakapigane, wakang'oane meno. Yani tamka vitu ambavyo wewe unahitaji kuvitamka viwapate. Waombee vitu vyote vibaya wafilisike. Omba kila aina, yani unavyotamka universe inakusikia. Na hapo umefanya tendo la kiimani, my dear. Utakuja kunitafuta, utakuja kunishukuru. Nakwambia hivi, haitapita muda, huyo mpenzi wako atarudi tena, atakupigia magoti. Baada ya hapo umemaliza kumanifest sasa vile vitu vyote unavyohitaji kuvifanya. Funga yale maji au funika, halafu yafiche sehemu ambayo ni ya giza. Mpenzi wako, mume wako hatachelewa, hatachukua muda, atakurudia. Atakurudia. Na hapo akisharudi sasa, naomba unitafute, tumfunge kabisa hizo tabia zake za kurukaruka, za kulandalanda, kukuacha, kutokujali, kutokukufanyia mambo mazuri. Yani anaona kwamba kama vile anapoteza muda kukufanyia vitu vizuri, yuko radhi akafanye kwa wanawake wengine au kwa wanaume wengine. My dear, atakurudia na nitafute tu tumfunge. Tumfunge, tumtulize, yani tumtulize. Basi, naitwa Dr. Anastazia. Tunashughulika na magonjwa mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu bawasili yani hemorrhoids, asthma, kikohozi sugu, mafua sugu, lakini pia pressure, sukari. Tunarekebisha sukari kwenye damu inakuwa nomo kabisa. Basi naitwa tutaendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia hii chaneli yetu. Endelea tu kunifuatilia na kutega sikio lako. Usisahau kushare, kucomment, pia kusubscribe.